Okay, hello guys, welcome back to Mteule Channel TV. Subscribe, like na pia usikose kushare na kucomment. Nashukuru sana kwa wale wote ambao mnanipa support, wale ambao mna comment, mna share, Mungu awabariki. Wale ambao mna subscribe, wacha Mungu awabariki. So today guys, ninataka kuna story nyingine nimeona, kuna msichana mmoja Muganda anahangaika sana, analia, ako hospitali na ako huku Gulf. Analia mpaka anasema ni heri akufe. I want to guide ama nataka kuwapatia piece of advice. Wakati unapokuja Saudi, kitu ya kwanza haswa sana kwa wale ambao wako kwa contract, wale newcomers, wale ambao wanatarajia kukuja Saudi, kitu ya kwanza angalia ofisi yako ama angalia agency yako iko vipi. Ukifika huku angalia ofisi ambayo uko nayo ya Saudi. Jaribu uchukue namba, chukua namba ya mtu wa agent wa Saudi. Wajua vile ambavyo watu unakwanga Kenya, ukienda shule ukifunzwa, ukifika huku mambo iko tofauti. Kwa ground mambo iko tofauti na huku. So unapofika huku, kitu ya kwanza usijisahau. Usijisahau licha ya kwamba uko na hizi namba zote, but weka Mungu mbele. Jaribu kuwa mwombezi. Haujui nyumba ambayo utaangukia. Haujui utapata nyumba nzuri na hakuna nyumba nzuri. Yesu, kuna zile at least si zile nzuri. Haujui utaangukia nyumba gani. Kama tu country zingine utapata mtu ni mchawi, ana mambo yake. So unaweza ukakuja kwa nyumba ya mtu akakufanyia mazinga umbwa. So kitu ya kwanza mweke Mungu mbele. Na unapoingia katika hiyo nyumba, anza kuona unapomshirikisha Mungu katika mambo yako. Kama ile nyumba ni mbaya, kuna dalili ambazo utaziona. Usingoje mambo yakuwe worse ndio uanze kuongea. Kitu ingine, ingia kwa magroups. Ukiona kitu kinatendeka kibaya katika ile nyumba, jaribu ulize wenzako. Sema hapa kwangu niko hivi na hivi, kuko vipi? Uone venye watakuadvise. Usingoje mambo yanaenda kukua worse ndio unaanza kusema. Na nielewa. Ukuwe na namba ya agent wa Kenya, ukuwe na namba ya agent wa Saudi. Na ukuwe kwa magroups. Wenzako watakuelimisha. Ukiona hiyo nyumba kuna mambo yasiyoeleweka, we mwenyewe ukiwa mtu wa Mungu utaona vile ambavyo, yani we mwenyewe kuna mambo iliyo nyumba kama ni mbaya, kuna venye utareact tu, utaona no, hapa si kuzuri, wacha nitoke. Kuliko ukae mahali upoteze maisha yako, ukae mahali uingiwe na ugonjwa mpaka una is not good. So huyu msichana analia ni heri afe. Msichana ako hospitali ameugua, ameugua, hatujui alifanyiwa nini, hatuwezi tukajua alipoizoniwa, hatuwezi tukajua kwa ile nyumba alifanyiwa nini. Maana mtu ulitoka Kenya ukiwa mzima, na vitu zingine za kutoka mahali penye tunatoka, mahali penye tumezaliwa, mambo yanatuandama. So ni lazima ukae kwa maombi. Kama wewe ni Muislamu, kaa kwa sala zako. Kama wewe ni Mkristo, kaa kwa maombi. Kaa kwa maombi. Mwambie Mungu nilinde huu muda ambao niko hapa. Hao watu nimekutana nao siwajui. Siwajui na sijui mienendo zao na sijui tabia zao. Kwa hivyo nimekuja kujiunga na wao. Na uombe kibali. Mungu akupe kibali vile ambavyo utakaa na hao watu. Si rahisi. It's not easy. It's not easy. So msichana wa watu anahangaika. Ningeomba tu tumuombee. Mahali penye huko ukisikia hii sauti, tumuombee huyu msichana, nitamleta hapa. Tumuombee huyu msichana. Lakini mama watu, mtoto wa mtu, anategemewa na watu. Angalia yuko hospitali. Yaani mtu uugue mpaka useme tu heri Mungu nichukue kwa country ya wenyewe. Huyu msichana anafeel aje?
Very bad. Ana feel vibaya sana. So please guys, please, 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 ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu, kaa kwa maombi, kaa kwa maombi, kuwa mtu wa kuomba. Unapoamka ukiwa salama, unapopewa chakula, unapopewa salari yako, mshukuru Mungu na uzidi kuomba, uzidi kuomba usiku na mchana. Uombe, usikose kuomba. Wacha tumlete huyo msichana.
Nyambe ngue ngĩmenyagwo harĩa ndĩna twana twakwa tũna na ndĩna tũngĩ twĩrĩ harĩa. Nĩkĩo mũrona ndĩna twana tũna tũna, mũkona hena ũmwe ũgũkua kwanza atambĩte gũkua, nĩgetha mũronwo ngathiĩ akamba kũnyua ndĩ harĩa na niĩ nganyua nĩ rĩngĩ. Mũkona ndĩna twana tũna tũna nake mena o manana, ngakua ũmwe nake ngakua ũngĩ, nĩgetha mũkanwo haha ndĩna twana tũtano tũtano, tondũ nĩ ingĩrakua ndĩna tũtano tũtũ twĩrĩ, no gũtirĩ ũrakua, nĩ gũkua marakua marĩ othe erwo. Please sing for me one time. If you can do right now, please let me die for them. If not for you, please reke ngue ngĩmenyagwo nĩ ngũkuagwo mami witũ magĩkuagwo, no mũtikareka ngakuo rĩngĩ nĩngĩ, tondũ ndĩrĩnyuagwo ndĩna bote na bote ciake thĩinĩ wakwa. Nĩkĩo monire ndamba ndathiĩ ndamba kũnyua, nĩgetha ndamba kũnyua nĩgetha ngĩcoke menye atĩ nĩ ngũnyuagwo ngĩnyuagwo ndĩna mami wakwa. Wũi ũkai tumanie, tondũ ndaga gũkua no ngũkua mũrĩ ana, na ndakua ũmwe kwĩragwo gũkuagwo mecagwo cikuagwo ciĩ meconi. Reke nyue, tondũ ndaga gũkua ma mũgũkua mũrĩ andũ ana, na ndaga gũkua mũgũkua ngĩkuagwo mũrĩ andũ atano. Wũi nyinwai kamwe matu kamwe tu, mũtikandeka ngue niĩ ndĩna twana twakwa thĩinĩ wakwa. Reke nyinwo ndĩna kamwe tu, mami witũ, kaba nyambe mecwo nyambe nyine mami witũ ngĩmenyagwo ndĩna twana twakwa thĩinĩ wakwa. Ona nĩ njũĩ ũguo nĩ kwĩnagwo mũndũ harĩa enao makĩmenyage mena twana twao thĩinĩ wakwa. Ũguo nĩguo kwĩragwo mũndũ agathiĩ akanyua nake agakua, nĩgetha ngoka ngamenya marĩ mũndũ harĩa mena tũtano tũtano, harĩa ndĩna tũtano nao ndĩna tũna harĩa makamenyagwo ndĩna five five.
The way you see the situation, that's it is.
Yes,
She can't stop quarreling. That's the way she is. Please help her. Mariam, Mariam, how are you?
I'm good.
You are good?
Yeah.
Wow.